Sikia nikwambie kitu kimoja, inakupasa ujijali wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ujue kuhusu afya yako na ujue kuhusu maisha yako. Mimi nimekwambia ukweli kwamba mimi sikuhitaji na sikutaki kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi mwenyewe najua maisha yangu refa kitaa, mimi mwenyewe sio mtoto wa kishua wala nini, mimi mwenyewe na hustle mwenyewe napambana kishenzi, alafu mimi hapa nipo mwenyewe nimejiwekeza mwenyewe najisomesha mwenyewe kwa maisha magumu magumu. Siwezi kuwa na mahusiano kwa sasa hivi na sina hisia na wewe. Kwa kaa ukijua hilo. Sasa wewe jiendelee kujisababishia matatizo na mambo mengine ujisumbue mwenyewe, lakini usihusishe kwenye masuala yako.
Nisamehe Niki, mimi hata sijui ninachokifanya, ila nachojua mimi tu nakupenda na nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Nisingeweza kuvumilia yale maneno ulioniambia. Unajua umeniambia maneno magumu sana na ni makali. Bora tu ungesema tu kwamba mimi ungedanganya hata nikuvumilie, nikusubirie, lakini uliambia unitaki, mimi sina mvuto, sio mzuri, sina komwe, sijui nywele yangu rangi yake, sijui nini na nini. Ulinisema sana kwa mimi niliona bora tu nife kwa yale mawazo mengi yaliyonisababishia. Mwisho wa siku nilijikuta napata matatizo. Nisamehe sana Niki, ila naomba niamini, nakupenda eti.
Sikia nikwambie kitu kimoja, kama unanipenda endelea kunipenda mama, it's up to you. Right now mimi sina muda wa kuzungumza tena, kukuelewesha tena, nishakuelewesha na nimekuja hapa kukwambia tu na kukupa taarifa ya kwamba sikupendi, sina hisia na wewe, na wewe sio mwanamke wa chaguo langu kabisa, na upo moyoni. Sasa cha kufanya wewe kama unaumwa endelea kuumwa, ukishapona utaniambia, ila mimi sasa hivi naondoka zangu na sina time tena na wewe, naomba usinisumbue tena, sawa?
Mengi mazuri nikajitoa mashuhuri, nikidhani mwenzangu atanizishona, kumbe ni sifuri.
Ehe, na nataka tufanye correction kwanza kuhusu kazi ya wiki iliyopita, alafu ndo then tuanze na kazi mpya. Alafu darasa ni chafu sana, naona kama mmekuwa wavivu sana kipindi hichi, hata darasa kufanya usafi imewashinda. Hivi shida ni nini kwanza? Mwalimu Koroboi, mbona umeingia kwa naniliu hivyo kwa jazba, unafungua mlango kwa nguvu, alafu umekuja kwa spidi sana, unahema juu juu. Shida ni nini? Mbona kama sikuelewi yani? Una tatizo kwani kulikotoka?
Samahani sana Titi John, ila ulikuwa nina jazba tu kidogo, na nilikuwa nina hasira sana kwa sababu ya hao wanafunzi wako wananichanganya. Unajua hapa nilipo nimetoka kumfuatilia mwanafunzi wako mmoja ambaye hajai kuhudhuria shule leo, na mimi ndo nikawa nipo hoi sana, naenda kumtafuta huku na kule. Niliambiwa anaumwa, nimeenda mpaka hospitalini ila bado sijampata, na nimeenda mpaka kwao sijampata. Huyu mwanafunzi shuleni hajafika. Yaani hapa mwalimu, mimi hata sielewi, ila kwa kuwa wewe huko hapa mwalimu mkuu, alafu pia kuna wanafunzi wengine hapa, labda tuwaulize, wanaweza wakatupa majibu ya haya maswali yanayonitatiza.
Oh, hapana, huyo mwanafunzi anaitwa nani?
Yaani mwalimu wewe bwana, miwani mikubwa la kuona uone. Wewe ukiangalia hapa darasani umuoni nani? Sina Zuri umuoni hapa. Zuri hajahudhuria shule. Sasa mimi ndo nilikuwa nimeenda kumtafuta, kwa nini hajahudhuria shule?
Oh, kumbe ni Zuri. Zuri taarifa yake mimi ninazo zote. Na Zuri kwa taarifa nilizopata kwamba alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa kidogo na ugonjwa hapa na pale, lakini yupo hospitalini sasa hivi na amelazwa kwa yuko kwenye uangalizi wa madokta zaidi, ila baada ya hapo Zuri akiwa sawa ataripoti shule. Kwa hiyo hilo kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Ni hospitali gani ambayo Zuri yupo, ambayo mimi nimezurura hospitali zote kubwa za hapa mtaani hadi ndogo, sijabahatika kukutana na yeye.
Oh, Zuri yupo kwenye hospitali ya shule mbona, na yupo kwenye hospitali ya shule na sasa hivi kalazwa na yupo kwenye uangalizi wa naniliu wa wataalamu zaidi. Na Zuri alipata tatizo tu dogo kidogo, damu zilikuwa zinamtoka puani, na sasa hivi ameshamfanyia check up, yuko vizuri kabisa. Kwa hapo alipo anaendelea kufanywa matibabu, anaangaliwa vizuri na wataalamu, then ataruhusiwa.
Mm, Mbuka leo. Sawa. Haya, haina shida.
Damu mapenzi,
We mkapelo kama mchinja mbuzi Vingunguti. Umetoka wapi huko? Alafu wewe nikumbuka vizuri, darasani sikukuona. Na muda ule natoka naenda kumtafuta Zuri, wewe nilikuacha darasani. Sasa wewe nakuona sasa hivi unaingia kwenye anga zangu. Huku mkuja kufuata nini hospitali?
Tulia bwana. Ah, tulia, unanuka mdomo afu unaongea unatema mimate. Hivi unajua kwanza teacher, mimi unajua mimi nakuheshimu sana. Alafu unaona teacher unaingia kwenye anga zangu. Alafu unaona kuelekea sasa huko teacher tutaanza kuharibiana unajua. Wewe kwani kuja hospitali mimi siwezi nikaumwa au mimi sio binadamu. Mimi kuja zangu hospitali naumwa kwa shida zangu ndio maana nimekuja hospitali. Alafu naomba sitaki tufuatiliane fuatiliane mwalimu bwana. Kila mtu ana mipaka yake na mimi na mipaka yangu.
Kungurubeta wewe, kungumanga kabisa. Wewe mtoto sasa hivi naona umeshaanza kuwa na kibeji. Ushaanza kuota ndevu uko chini, unajua kiwembe kinanyolea nini, alafu ndo unaanza kujifanya wewe ni mkubwa sasa hivi, si ndio? Unanijibu mimi kwa ujasiri, umenikazia tumbo na komanaka umenyanyua juu, yaani tusema vile unachimba dawa. Yaani wewe naanza kuona sasa hivi umeshakuwa. Umekuwa nakuuliza sasa hivi wewe umekuwa, unajua matumizi ya kiwembe ukiachana na kukata kucha, si ndio? Nakwambia hivi, naomba usiniingilie. Alafu kama umetoka kwa Zuri na umeenda kwa Zuri kumwambia kitu chochote kunuhusu mimi, nitakukatakata hiyo miguu. Na kama Zuri kakwambia kitu chochote kunuhusu mimi, nitakufengafenga, nitakufinyanga, nitakutupa chooni. Sio, unanielewa vizuri wewe? Au mashikio yako yako kwenye kishundu? Tufunue ili tuongee vizuri ili unishikie.
Mimi siwezi kubishana na wewe bwana. Siwezi kubishana na wewe maana hapa naona uso mzima ushaloa tayari hapa. Ah. Ngoja niende nikanawe kwanza uso bwana maana
Ha? Wewe sasa hivi ushaanza kuwa na dharau kijana. Anaondoka. Hi. Ah, sasa nishaanza kuona huyu mtoto anadharau. Eti mimi naongea natoa mimate, mimi kibogoyo, si ndio? Mimi nikiongea natema mimate, mimi si kibogoyo. Baridi, nitakukamata darasani, utaingia kwenye 18 zangu na kuchapa mimboko wewe, utokaa uamini kabisa. Alafu kitoto hiki kama kiwanga. Kana nikela hiki na mkofia wake huu, naishi utakuwa unachawa. Alafu huyu ndo ananibashibia riziki kwa Zuri huyu. Huyu naona kabisa huyu ndo ananibania kwa Zuri. Nitajua nitamfanyaje. Kula nina.
Mm. Leo masomo yananisumbua sana ise, yani hata sijui ndo nifanyeje, yani kila ninachokifanya yani naona kama kichwani kwangu hakiingii kabisa.
Yaani ni bora hata na wewe unasumbuliwa nao masomo unayosoma hayakuingii kabisa, unapata hata muda huo wa kusoma. Mimi nasumbuliwa na mambo mengi sana hapa nilipo, kichwa kinaniuma. Yaani hapa nilipo sielewi hata nifanye kipi na niache kipi. Yaani nachanganyikiwa kweli yani Rozi. Ah, we acha tu.
Nini shida sasa Niki? Kwani kuna tatizo mpaka nasema unachanganyikiwa sana au ndo maswala ya shule ndo yanakusumbua kwa sababu mtihani kesho kutwa unakuja hapo, labda kuna kitu, kuna maswali ambayo hayaelewi, niweze nikakusaidia. Manake mi nimekesha hapa, kila ninachokifanya naona kileo hakikai sawa yani. Ah, we acha tu.
Hapana, lakini Rose mimi nimechoka sasa. Nimechoka, yani hapa mimi sihangaishwi na masuala masomo si na nini, yani hata mtihani wenyewe mimi nahisi nitafeli, nitafeli tu najua. Hivyo najua kwamba shoga yako mimi ananisumbua sana. Yaani nimemwambia lakini bado ni king'ang'anizi. Yaani huwezi amini ile jana nilivyo mchana pale ukumbini, pale nanilio wakati tunakula. Aisee ndio imempelekea mwenzako mapresha sijui na nini mpaka uko hospitalini sasa hivi. Aisee ni story ndefu sana inanichanganya ndio sijui ni kipi nakifanya yani.
Ya, ni ukweli kabisa na afu nikwambie kitu kimoja, unajua kwamba Zuri anakupenda sana kiukweli, na Zuri yani akili yake sasa hivi haiwazi kitu kingine zaidi ya wewe, hata masomo mwenzako tena hawazi masuala ya masomo tena, yani hapo alipo ni wewe, ni wewe, yani mdote ni Niki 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 Niki, yani ndio kitu ambacho hakitoki kwenye akili yake. Sasa cha kufanya ni wewe kumsaidia tu, wewe mdanganye tu kama unampenda hivi na hivi, ili mambo yawe sawa, ili yeye abaki kwenye masomo asome, alafu baada ya hapo ndo utakuja kumwambia tu ukweli uko mbeleni, lakini la sivyo itakuwa kama wewe ndo unamdhulumu nafsi yake. Yani msaidie tu, mfanye kama unamsaidia, lakini au kama umpendi sawa.
Hivi hivi Rozi, unafikiria kwa unachokiongea au unaongea tu ili mradi tu umeongea, yani una nini hizi?
Mimi nikimdanganya ule ndo nitazidi kumtafutia matatizo zaidi. Maanake yeye atakuwa akiamini kwamba iko siku anaweza kawa na mimi, lakini mimi sina hisia na yeye hata kidogo. Kumdanganya yeye najitahidi nashindwa. Sasa cha msingi mimi naomba wewe ndo kamwambie, umpige full stop, sitaki shobo na yeye. Alafu naanza kuona anaanza kuniletea matatizo mengine. Maanake matatizo ya wazazi wake atakuja juu yangu mimi, ndugu zake atakuja juu yangu mimi, bado kuna walimu naye ananisumbua. Aisee, mimi nachanganyikiwa sana aisee. Naomba ongee naye shoga yako, mimi nimechoka.
Za mwamwa mapenzi, za mwamwa.
Nimekuja kumfuata mgonjwa wangu hapa, anaitwa Zuri Marota. Sasa nashangaa nimeelekezwa kwenye hiki chumba hapa ambapo hayupo, lakini cha ajabu simuoni Zuri Marota, naona kitanda kiko tupu, na hatimaye nakutana na wewe binti mzuri mzuri mrembo, unanukia kaperfume fulani kama chale malaika wa peponi. Sasa Zuri Marota akaenda wapi?
Samahani sana mzee wangu, lakini huyo mgonjwa mbona kashaondoka muda sana, na sasa hivi hapa ndo utakuwa mmepishana naye hapo nje. Kasharuhusiwa kwa sasa hivi yuko sawa na alafu wewe ni nani yake?
Chupi yake. Mimi ni chupi yake. Kuranina. Hivi nyinyi mnanichezea mchezo eh? Yaani sasa hivi hapa ametoka yule mshtaka makapelo kapolo lake kama muza supu viungunguti. Sasa hivi unakuja wewe hapo unaniambia eti Zuri hayupo. Akati aliyotoka hapa nimemwona ni yule kapelo tu. Hajatoka mtu mwingine. Huyu Zuri kapitia wapi? Au yeye ni upepo? Au anaondoka kama ushuzi wa kimya kimya? Unajua mimi nishaanza kuwashtukia nye. Nyie mnaniona mimi kuranina. Kumbe hivi nyie mshaniona mimi sina akili vizuri, si ndio? Nakwambia hivi, Zuri Marota yuko wapi?
Samahani mzee wangu, ila Zuri Marota mbona kashaachiwa jamani, kashatoka hospitalini na hapa alipo ndo nilikuwa natafanya usafi kwenye hiki chumba chake, kashaondoka muda sana. Zuri Marota hayupo hapa.
Komwe lako kuliko kama kibakuli. Nani mzee? Naona umeniita mzee. Hivyo wewe unanijua mimi vizuri? Mimi ni bwatu bwatu kwa taarifa yako, kama ulikuwa unijui. Ukikanyaga na kuchigina mimi mwenyewe. Yaani utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Wana niita mimi mzee kwa uzee upi? Kijana barobaro kabisa, au masharubu anakudanganya? Hiki kipara ni cha ukoo kuna nina wewe. Acha nikwambie hivi, mimi bila Zuri Marota hapa siondoki. Na kama nitaondoka basi narudi kwa ajili ya kumfuata Zuri Marota. Sasa wewe endelea tu kumficha huyo Zuri kama unajua mimi nimekuja kumua wakati nimekuja kumsalimia mgonjwa wangu.
Za mwamwa, za mwamwa, za mwamwa mapenzi, za mwamwa.